Kuchukua single lesson katika shule hii ya Kahumulo, na hapa nilipo mbele yangu ni darasa la sita. Sasa tukaona sio vibaya, bora tuingie ndani tukapiga na wanafunzi story, wanasemaje, wanakuaje, maana hawa ndo wakubwa kubwa kidogo ambao wako katika darasa la sita. Bwana, siku hizi watoto ni waini wadogo sana, yani mtoto akija darasa la saba akiwa ni mdogo sana. So welcome, twenzetu ndani tukaangalie wanachosoma and wanavyoperuzi. So karibu. Jambo watoto. Marhaba, mnasoma somo gani sasa hivi? Maarifa ya jamii. Mnasoma mada gani? Majanga ya asili. Ndio. Nani ambie maana ya majanga? Mmoja unaonyesha mkono. Nini maana ya majanga? Unaonyesha mkono, majanga nini? Hamna hata mmoja, kujaribu. Wewe hapo.
Majanga ni matukio makubwa ya hatari.
Hebu direct wangu mdirect. Rudia.
Majanga ni matukio makubwa ya hatari.
Ni matukio makubwa ya hatari. Mfano? Nani anaweza mfano? Mfano. Wa kike bwana sasa hivi. Wa kike. Wewe hapa. Maporomoko? Maporomoko ya ardhi. Tumpongeze. Sasa hivi tupongeze, tunasema hongera mtoto mzuri. Alafu tunachanua wow. Sawa, haya tumpongeze.
Hongera mtoto mzuri.
Mfano wa janga jingine. Mfano wa janga jingine. Hapa. Mafuriko. Amepata amekosa?
Amepata.
Haya tumpongeze.
Hongera mtoto mzuri.
Mfano wa janga jingine. Sasa hivi natafuta mkaka mzuri. Wewe hapa kaka.
Tsunami.
Eh?
Tsunami.
Sema kwa sauti bwana, wewe mwanaume utakiwa na sauti bwana, ujiamini. Mwanaume si ndio baba wa familia eti? Kwa hiyo unatakiwa ujiamini, eh?
Tsunami.
Tsunami. Amepata amekosa?
Amepata.
Tumpongeze.
Hongera mtoto mzuri.
Wow. Imeingia sijui darasa la ngapi?
La saba.
Nyinyi darasa la saba. LY mnatarajia kumaliza sio? Msome, mnasikia? Msome. Msome kabisa, watu wanunue madaftari, msome vizuri kabisa. Umesikia? Mpenzi mtazamaji wa Madola TV, kama unavyoweza kuona hii ni darasa la saba katika shule hii ya primary Kahumulo. Na huu mtulimo unavyoona wanafunzi wanasoma, wanatarajia kumaliza mwaka huu. Kama unavyoweza kuona darasa lenyewe ni zuri, linapendeza. Ukiangalia na single board yenyewe inapendeza, ubao mzuri. Unaona walimu wanatengenezea vizuri eti? Mnasoma sio? Msome sana. Upepo mzuri, mazingira yako shwari. Tunategemea mtafaulu sana sio?
Ndio.
Tunategemea mtafaulu sana na mtakuwa walimu wengine watakuwa walimu. Wangapi wanatamani kuwa walimu? Wengi mnatamani kuwa walimu. Wangapi wanatamani kuwa madokta? Wanatamani kuwa mainjinia? Rubani? Wasukuma mikokoteni? Tunafanya hivi, tunafanyaje? Tunasemaje? Madola TV, alafu tunafanya wow wow. Haya, kila mtu asema Madola TV wow wow. Twende.
Madola TV wow wow.
Haya, mkae. Tunashukuru sana na mkule vizuri sawa?
Twende.
Na mpenzi mtazamaji wa Madola TV, kilicho na mwisho, kilicho na mwanzo I mean hakikosi mwisho, na hapa tumefikia mwisho wetu. Tulikuwa tumekuja kuchukua single lesson kama unavyoweza kuona kuna wanachuo wengine washaanza kutangulia. Sisi tumebakia huku, it means kwamba bado tunaangalia angalia mazingira. Nimeona sio vibaya mpenzi mtazamaji wa Madola TV kukunyima uhondo huu. Sasa bwana, nikusii usisahau kusubscribe. Please please please. Usubscribe, ulike and utie comment yako hapa. Sasa hapa kinachofuata tunaondoka tunaelekea chuoni. Then thereafter nafikiri baada ya kupata vipindi kila mtu atakuwa anakuja kufundisha according na muda wake unavyomuelezea, according na siku ambayo anafundisha. For example, kama mimi nitafundisha siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 8. So hiyo tarehe 8 nitakuwa hapa na darasa langu la elimu ya awali. Elimu ya awali raha sana kufundisha. So nakusii endelea kutufuatilia, endelea kushare na marafiki zako, endelea kucomment, utie comment zako, like zako, tutazipata na sisi pamoja sana. Naona watoto wanatukimbilia hapa, wanatamani. Njooni, njooni watoto msiogope, njooni, njooni. Njooni msiogope. Njoo, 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 njoo mtoto mzuri. Njoo, njoo. Na unaitwa nani?
Ali.
Unaitwa nani?
Ali.
Na wewe njoo, njoo na wewe. Na unaitwa nani?
Edwin.
Unaitwa nani?
Edwin.
Na wewe?
Faisal.
Na wewe?
Alfred.
Na wewe? Unaitwa nani?
Unasoma la ngapi?
L Ali Latif.
Na wewe? Unasoma la ngapi? Unasoma la pili?
Ndio.
Ehe, mpenzi mtazamaji wa Dola TV, hawa ndo watoto. Lazima tupende watoto wetu. Hii ndio future yetu na hiki ndio kizazi chetu ambacho kinakuja mbeleni. Unapojenga kizazi kizuri, unapojenga watoto wazuri, unajenga kizazi kizuri cha mbeleni ambacho kinakuja. So nikusii, please endelea kusubscribe. Sisi tunaitwa hasa watoto, tunafanya hivi. Wao, tunasema Madola TV wa wao. Sawa? Tufanye Madola TV wa wao. Chao.